Mheshimiwa sana Padre Gervas Asenga, Mheshimiwa mapadre, watawa na wa kiume, wazazi Baba Gabrieli Albini Asenga na Mama Antoneta Jenes, kaka, dada, ndugu, jamaa, ukoo wote wa Asenga, taifa lote la Mungu hapa Mashati, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, hii ndio siku ile aliyoifanya Bwana, sasa hatuna budi kuishangilia na kuifurahia. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Siku ile tuliongojea ndio imefika, kumwambia Mungu asante na ikambe kwa vile vigelegele vyetu hapa Mashati. Hebu tuvipige. Safi kabisa. Yaani hayo mashangilio yanatosha hata tungeishia hapo, kwamba tumeshamwambia Mungu asante kwa namna hiyo nzuri na kwa furaha yake kubwa. Basi tunakuja kuungana na Baba Padre Gervasi kwenye ile Zaburi ya 116 aya 2. Nimrudishie Bwana.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Basi ni hilo tu kwamba baada ya kutendewa makuu anakipokea kikombe cha wokovu kulitangaza jina la Bwana, akimwambia Mwenyezi Mungu asante. Asante kwa baraka zote, asante kwa uhai, asante kwa zawadi ya wito na ulinzi ulionipa hadi nimefika hapa. Pendo kubwa tu analomwambia Mungu asante. Padre anapomshukuru Mungu leo kwa namna hiyo ya pekee, anawashukuru pia wazazi wake kwa kumzaa, kumlea, kumsaidia katika kuitika wito wake, na hivi leo ameweza kujongea altare ya Bwana. Wazazi, pokeeni shukrani hizo na hongereni sana. Tena anashukuru ndugu zake wa kuzaliwa, jamaa zake, marafiki, walimu, wanaparokia, mapadre wote waliomlea na wote wenye mapenzi mema ambao wamemsaidia hivi kufikia siku ya leo. Wote anawaambia asanteni sana, na tuzidi basi kumwombea katika safari yake hii. Historia ya padre fupi tu. Padre wetu mpya amezaliwa katika parokia hii ya Mashati, amekulia hapa, amebatizwa hapa katika parokia hii, kupata sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya kipaimara katika parokia hii. Wito wake ulianzia pia hapa anapoelezea, alianzia katika parokia hii. Kumbe leo tangu siku ya jana tarehe 8 mwezi wa kwanza 2026 makuu ya Mungu alitendeka kwake, na hivi leo amerudi tena kwenye kanisa hili kuja kusema asante. Hebu tumpe tena Mungu sifa na shukrani kwa ajili yake. Basi padre mwenyewe amependa kuichagua Zaburi ya 27 aya 4 imuongoze katika maisha yake, ikisema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitalitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Ameona hilo kama Mtume Samuel alikaa kwenye nyumba ya Bwana na akakaa nyumbani kwa Bwana kwa maisha yake. Kumbe anajitoa kwa Bwana kama alivyojikabidhi pia kwa Bwana na kujiweka wakfu kwamba yeye ni wa Bwana, yeye ni wa Kristo.
Maisha yake yote anaendelea kujitolea hivyo. Basi tunazidi kuombea Baba kufanikiwa katika hilo, ukae katika nyumba ya Bwana, utoe hizo baraka ambazo umezipokea. Pia amemchagua Mama Bikira Maria kama tunasali misa hii kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, amuongoze katika utume wake, amsaidie, amwombee kama alivyoombea kwenye harusi ya Kana akapata divai. Basi utume wake anauweka kwa maombezi ya Mama Bikira Maria ili atufanikiwa, na kama yule mwanafunzi aliyempenda Yesu alipomchukua Bikira Maria akaenda naye, basi naye anataka kukaa na Mama Maria amwombee. Baba Padre, katika masomo uliyachagua pia yako machache tunaweza tukaongea hapo kwa ajili ya kuimarisha katika siku yako hii. Katika somo la kwanza, kitabu cha Nabii Isaya sura 6 aya kwanza hadi ya 8, wito wa Nabii Isaya. Wito wa Nabii Isaya. Nabii Isaya yupo hekaluni. Sababu anasema naye alipata wito akiwa kwenye matukio haya ya kanisa. Nabii Isaya yupo hekaluni akiwa anatafakari, anaona utukufu wa Mungu. Anapoona utukufu, anajiangalia tena na tena, anajiona stahili. Ole wangu mimi, ole wangu mimi. Kwanza ni mchafu, midomo yangu ni michafu, nakaa katikati ya watu wachafu. Ole wangu mimi, nimekwisha. Basi malaika anachukua kaa la moto, anamwekea kwa mdomo, anautakasa. Baba Padre, unapoingia kwenye matukufu ya Mungu haya, maadhimisho haya matakatifu sana, wewe unajichunguza hivyo kama Nabii Isaya umechagua somo hilo. Nabii Isaya pia awe sehemu ya kujichunguza kabla ya kutenda makuu ya Mungu. Ni makuu mno, ni kujichunguza, hivi nastahili kuomba neema ya Mungu pale ambapo kuna madhaifu unafanyia kazi kabla ya kufanya lolote katika ibada unaenda kuifanya. Basi kama Isaya kufanya toba ya kweli, takaswa uweze kuingia katika maadhimisho. La pili ni huo wito. Nabii Isaya anasitasita, basi anasema tena sauti kusema, nimtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Mimi hapa nitume mimi. Mimi hapa nipo. Baba Padre, umeitika wito na hivi jana umepewa hayo makuu ya Mungu. Hayo makuu ya Mungu ni kwa ajili ya kwenda kutumika, kupeleka ujumbe wa Mungu. Wewe utakuwa mpeleka neno la Mungu, utawahudumia watu wenye kuhitaji huduma ya kipadri. Tunakualika basi uwe tayari kama Nabii Isaya, mimi hapa nitume mimi. Usiwe mtu wa manung'uniko, pokea utume aufanyie kazi. Ukisikia kwamba kuna misionari unahitajika, kwenda Misri, kwenda wapi, nasema baba askofu, mimi niko hapa, nitume, niko tayari. Ndio maana tumechagua somo hilo kutuongoza. Niko hapa kwa ajili ya utume, sio kingine. Tunakuombea basi kama anapokea Nabii Isaya wito huo na kujitambua, utume wako uweze kutukuka. Nabii Isaya alifanya mambo makubwa kwa sababu alipokea utume kwa furaha. Tunapokuombea leo, pokea utume kwa furaha, ukafanye kazi ya Bwana kwa ukamilifu wake. Katika Injili yetu ya leo, Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 17 aya 11 hadi 19, wazo kuu ni shukrani. Shukrani. Huyu mkoma Msamaria amekuja kushukuru, anambia Mungu asante, anambia Kristo asante, umeniponya, umenisaidia, nimeepukana na ile aibu. Ukoma ulikuwa ni aibu. Anapopita huko anajiona sasa nimejirudia katika hali ya ule utukufu niliopewa tangu mwanzo wa Mungu. Basi anakuja kupiga magoti, anamshukuru Yesu, kumbe asante. Kwa nawe leo umeamua kurudi hapa kuja kumwambia Mungu asante. Ni hivi jana tu, hata bado ile furaha ya kushukuru haijapoa. Umepata nafasi ya kuwa wa kwanza kumwambia Mungu asante. Asante. Kwa basi desturi hii ya kushukuru isije kaishia hapa, bali mtu wa shukrani daima. Shukuru Mungu kila anapokutendea makuu. Unapokuwa katika furaha, unapokuwa katika mahangaiko, shukuru Mungu, mwambie Mungu asante, nisaidie nitoke hapa. Lakini pia washukuru wale utakao kukutana nao kwenye utume. Tunaambiwa moyo usiokuwa na shukrani unakausha mema yote. Uwe mtu wa shukrani, mtu wa kusema asante, mtu wa kushukuru pia pamoja na kukubali ya wengine kama walivyo, kuweza kukubaliana nao katika hali hizo. Basi tunakuombea baraka hizo unapoendelea kumshukuru Mungu leo, uwe mtu wa kusema daima asante. Wataka kusaidia utakapokuwa nao kwenye utume, waimarishane katika utume huo. Lakini jambo la pili katika injili hii lipo la kutafakari kidogo. Huyu Yesu ambaye Lakini pia mtu akuuliza ushauri kwa waliokutangulia, wanafahamu, lakini anaweza kukuacha ukafanya unachoweza kufanya, lakini ukiuliza utapata zaidi. Basi jitahidi hivyo. Kristo anataka kuonyesha hilo pengine hapo, nendeni mkajionyeshe. Hataki kufanya mabadiliko haya haraka. Pili, anataka kuheshimu tamaduni na desturi njema zilizokuwepo. Kwenye Injili ya leo, kwenye ibada ya kawaida, kwenye kalenda ya leo, Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 5 aya 12, kuna jina anapata pale huduma pia, uponyaji kwenye ukoma. Lakini anaambia nenda akajionyeshe kwa kuhani kama ilivyo desturi Musa alivyowaambieni. Nenda. Kwa hiyo ndio desturi iliyokuwepo. Yesu hataki kufanya mabadiliko ya haraka haraka huko. Kumbe nasi pia padri, unapoenda kwenye utume wako utakutana na desturi, kuna mila, desturi nzuri za mahalia, kuzitunza zilivyo. Zile mbazo za kuondoa zile nzuri zibaki kama zilivyo. Yesu mwenyewe anaziheshimu desturi hiyo. Nenda ukajionyeshe kwa makuhani, nao wanaenda, huyo anarudi anamshukuru Mungu. Pengine pia mwisho katika sehemu hiyo, tafakari ya hapo ni kuonyesha umuhimu na uhitaji wa makuhani katika siku yako hii. Baba, tunapotafakari pamoja na wewe, Yesu anataka kuonyesha pia hilo kwamba kuhani anahitajika, kuhani anahitajika sana. Kumbe uwe uwepo wako uwepo pale wanapokuhitaji, hasa wale utakapokuwa unawahudumia, wakikuhitaji uweze kuwepo. Wapo wengi wenye msongo wa mawazo wanakuhitaji pale kwa huduma mbalimbali. Basi padri, tunakualika uweze kuwasikiliza, kuwapa tu sikio ni uponyaji kwao, kuwasikiliza hata bila kuwashauri sana ni kuwaponya. Basi tunapokuombea katika siku yako hii, ili upate pia kufanikiwa zaidi, yapo ya msingi ya kuzingatia. Kwanza, uwe mtu wa sala. Yesu mwenyewe anasali mara nyingi, anaenda mlimani kusali kabla ya kufanya lolote, anaenda kwenye sala. Tunakuombea pia uwe mtu wa kusali. Pili, uwe mtu wa kumsikiliza Yesu mwenyewe na kufuata maelekezo yake. Msikilize, fuata maelekezo yake, kwa sababu ndio anayefanya kazi yake. Naomba msikilize anapokutuma, anapokuelekeza. Kwenye Injili ya Luka sura 5 aya 4, Yesu anakuta Petro wanafanya kazi yao ya uvuvi na wenzake wamekuwa usiku wote hawajapata kitu. Anapokuja anamwambia Petro, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu mvue samaki. Petro anasitasita kidogo, anambia lakini kwa sababu ya neno lako nitashusha nyavu. Waliposhusha akapata samaki wengi sana. Ukimsikiliza Yesu utafanikiwa sana katika utume wako. Usipomsikiliza itakuwa kama mwalimu wetu mmoja alikuwa akitufundisha, anatukumbusha bene currere extra viam. Unapomaliza mtihani wako anaandika pale juu, maana kupata sifuri. Umefanya vizuri sana, lakini kwa njia yako mwenyewe. Hii sikubali. Basi ukimsikiliza Yesu mafanikio yako yatakuwa ni makubwa sana. Tatu, uwe mtu wa kushirikiana na wengine. Kushirikiana na wengine hasa katika wadau wa uinjilishaji, waklero wenzako, watawa, walei. Onyesha ushirika tu mkubwa, utapata mafanikio makubwa, hasa kwa Baba Askofu kama ulivyokubali siku ya jana kutoa heshima na utii, waklero, mapadri wenzako pia hao na watawa. Basi tunapokuombea pia uwe mtu wa kushirikiana na wengine. Epuka kufanya maamuzi binafsi ya binafsi binafsi tu. Epuka pia zile kauli binafsi, nimeona, nimeamua, nimefikiri, bali tutumie zaidi ile nafsi ya pili. Tumeona, tumeamua, kwa sababu unamwakilisha Kristo, unaliwakilisha kanisa. Tunakuombea basi baraka za Mwenyezi Mungu katika siku yako hii, uwe mtu wa mafanikio katika yote utakayofanya. Kristo aendelee kukusindikiza katika safari yako, pia pamoja nawe. Mama Maria awe msaada daima kwa maombezi basi ya mama yetu Bikira Maria huyo. Baba Padre, tunaweza tukasema mengi sana katika siku hii, lakini toshe kwa hayo machache. Tunaweza kuongea mpaka jioni, na kwa hayo machache tunaendelea kuomba baraka hizo. Inuka ukatende, na Bwana atakuwa pamoja nawe, nasi tunakuombea. Kwenu wazazi na ndugu wapendwa, tunaomba muwe sehemu ya mafanikio katika utume wa Padre. Tumpe ushirikiano, tumsaidie. Mungu ni mwema kila wakati. Tumpe ushirikiano, tumsaidie aweze kufanya utume wake vizuri. Tusiende kumwomba padre pesa, ni Subirie tu mtoto wako, tumsaidie pia kwa ushauri, tumwelekeze polepole pia, naye ni msikivu atayapokea. Basi familia, hongereni sana, ukoo hongereni, na wana Mashati wote chamecheni sana. Baba Padre, Yesu alisema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Basi nasi tunakuombea ujitwike msalaba vema tunapomfuata Yesu. Na neno la Mungu linasema, neno lako ni taa na mwanga katika miguu yangu. Tunakuomba neno hili likuangaze. Basi sote Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki katika siku yetu hii tunapofurahia ile ya baraka na heri, tuweze kukamilisha vema. Tukiendelea basi kumbe padri